Yeah, hii ndiyo sababu ya kwa nini Marekani anamsihi sana sana Israeli asiweze kulipa kisasi huku kwa Waajemi, kwa sababu Marekani anajua, Marekani ni mzoefu, amepigana vita vingi, anaelewa mambo mengi na hata masuala ya intelijensia. Sawa, Israeli iko vizuri kwa intelijensia, lakini Marekani anaelewa vitu vingi zaidi, kwa sababu Marekani ndio amekuja kuleta taarifa na kutoa taarifa kuwa hiki ambacho Mwajemi amekifanya juzi hapa katika kulivamia taifa la Israeli, basi Kim Jong Un amehusika pakubwa sana, na miongoni mwa makombora yale 300 yaliyopigwa upande wa Israeli kulikuwa na makombora mengine ambayo alikuwa Mwajemi amepewa na Korea Kaskazini. Ndiyo taarifa iliyoko, taarifa ya Marekani ambayo ameitoa, kwa maana kuwa Korea Kaskazini naye ameparticipate vyema kabisa katika umkakati au mpango wa kuivamia Israeli kwa Irani, kwa sababu ukumbuke Korea Kaskazini ana hasira sana sana na Marekani, na ukumbuke huyu kiduku amekuwa akitengeneza ile midude mikubwa mikubwa, hii amekuwa akimtengenezea Marekani, lakini Marekani pamoja na washirika wake ambao washirika wake sasa ni kama Korea Kusini, na washirika wake ni kama Japan, washirika wake pia Israel. Israeli by the way sio mshirika wa Marekani, ila ni koloni la Marekani, na ndio maana unaona Marekani anafanya vitu vingi sana kwa nani? Kwa Israeli, kitu ambacho mmeona hata juzi hapa Zelensky amelalamika, amesema kuwa maana hii baada ya Irani kusema kuwa nitaipiga nini, nitaipiga Israeli, na watu wengi mimi nawashangaa kwa sababu kuna vitu vingine mtu anaongea anakuwa hajui, kwa sababu mtu mwingine anajua hapa ni about Uislamu na Ukristo. Sio kweli, sio kuhusiana na Ukristo wala Uislamu. Ukimwangalia Korea Kaskazini sio Muislamu wala sio Mkristo, na lakini tunamuongelea na tunamsupport. Lakini ukienda upande wa Putin, Putin yule sio Muislamu, lakini Waislamu wanamsupport. Haya, ukitoka kule uje upande wa Irani, Irani ni Waislamu, lakini Irani maana ni dola ya Kiislamu ile ukumbuke, lakini Wakristo pia wanasupport. Kwa sio mambo ya dini, naomba uondoe hiyo dhana kichwani kuwa ni mambo ya dini, kwa sababu naona kuna watu wengine wananiambia waona watetea sana Waislamu ili Waislamu wakuunge mkono wakupende. Sio kweli. Mimi ninachoangalia naangalia ukweli, na ndio maana nikakwambia watu wote tunampenda Kim Jong Un. Kim Jong Un sio Muislamu wala sio Mkristo, Kim Jong Un. Haya, watu wengi tunampenda Xi Jinping wa China. Xi Jinping wa China sio Muislamu wala sio Mkristo. Kwa ondoa dhana hiyo. Haya, Marekani wale ni taifa la Kikristo lile, lakini kwa nini tunaongeaga? Kwa sababu ya matendo ambayo wanakuwa wanayafanya ni matendo mabaya. Kwa sisi tupo against na matendo nini? Matendo mabaya. Umeona huko Afrika namna ambavyo Afrika haina utulivu kwa sababu ya hawa watu kutokea huko magharibi huko. Na hawa watu kutokea magharibi most of them ni Christian. Lakini hatuongelei kuhusiana na Ukristo. No, hata Israeli tunapomuongelea hatuongelei kuhusiana na Ukristo au ni nini, kwa sababu Israeli mwenyewe sio Mkristo, Israeli wala hata sio Muislamu. Wakifanya mema tutaongea, wakifanya mabaya tutaongea. Na kazi ya sisi au kazi ya mimi hapa pamoja na wenzangu ni kuchambua, sio kunini, sio kuongea vitu ambavyo haviko. Kwa hiyo kwanza, jambo la msingi, naomba usilete mapenzi kwenye vita. Yaani ondoa mapenzi kwenye vita, kwa sababu kuna mtu mwingine kwa sababu yana mapenzi mema na Israeli, kwa tukiongea kuhusiana na Israeli kuwa kuna moja mbili tatu limetokea, ataanza kusema kwa nini mnaongea hivi? Mwingine kwa sababu ana mapenzi mema labda na Irani, tukianza kuongea kuwa Irani kafanya hivi, na atasema kwa nini mnafanya hivi? Kwa ninachokiongea mimi ni uchambuzi, kuchambua siasa za dunia zinaendaje. Kwa sio swala la dini, sio swala la Uislamu au Ukristo, no, tunaongelea mambo namna yalivyo. Kwa ndo maana nakuambia hapa kuwa kwa taarifa zilizoko ni kuwa kumbe Kim Jong Un aliwasaidia Waajemi Kwa sababu nilikuambia hapa kuna hii ndoa ya Utatu Mtakatifu nimekuwa nikiongea kati ya Irani, kati ya Korea Kaskazini na kati ya Urusi, kama vile ambavyo upande wa magharibi na wao wana ndoa zao takatifu. Na ndio maana unaona, kwa sababu vita ni washirika, ndio maana unaona Israeli lilipotokea ili swala la kuwa Irani ataishambulia Israeli, washirika wake walienda pale. Umesikia tunaongea vibaya? Hapana, kwa sababu vita ni nini? Vita ni washirika. Lakini umeacha hapo, nenda kule upande mwingine, upande wa Gaza, na kwenyewe unaona washirika wake walikuja wakamsupport. Sasa inakuwaje huku upande huu tukiongelea mtu unaumia? Usiumie, kwa sababu sisi hatuko kuongelea dini. No, mimi uchambuzi hapa ninafanya uchambuzi wa siasa za dunia na mambo yanayoendelea wapi huko duniani. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaombeni sana tuweke mapenzi pembeni. Ndio maana huwa tunaongea hata wakati wa vita vya Urusi na Ukraine. Kumbuka kabisa mimi ni pro-Russian, lakini ilikuwa Urusi akipigwa tunaripoti hapa. Hapa tulikuwa tunaripoti kabisa kuwa Urusi kwa nini amepigwa huko Belgorod. Tulikuwa tunaripoti mpaka zile drones ambazo zilikuwa Zelensky anatuma, kwa sababu kumbuka vita ni kupigana, vita sio kupiga, lakini tunakuwa tunaongelea hivyo. Kwa hiyo huyu sasa Kim Jong Un ambaye yeye ameonekana kuisapoti hii nchi ya Waajemi, ndivyo hivyo. Sasa Marekani, sasa nirudi pale mwanzo, kwa sababu mwanzo wakati naanza kuongea nilianza kuongea kuwa kwa nini Marekani anaogopa na anamsihi sana Myahudi asipigane na Iran, na ni kwa nini wakati Myahudi amesema hapana, nitaenda nitalipiza kisasi, bado Marekani alirudi kwa Irani kuwa kubali alipe kisasi, lakini wewe usirudishe. Ni kwa nini amefanya hivyo? By the way, kule kwenye mji wa Isfahani bado hali imekuwa ni shwari kabisa, na Irani wameachilia video za shughuli zinaendelea kama kawaida, kwa hakuna madhara ambayo yametokea. Kwa iko namna hiyo huku ambako Myahudi amepiga zile drones ambazo zimepanguliwa na ile mifumo ya ulinzi ya Irani. Kwa hiyo ndio taarifa namna ilivyo. Sasa kwa nini Marekani anaogopa? Kwa sababu ukumbuke kuwa Marekani mpaka hivi tunavyoongea amejiingiza kwenye vita nyingi nyingi. Kwanza kuna hiyo ya Ukraine, alafu kuna hii ya Israeli, alafu kuna ile ya wapi huku Taiwan. Kwa sasa ashike lipi? Na bado mwaka huu bado huyu Marekani ana uchaguzi wapi katika taifa la Marekani. Kwa hiyo ashike wapi, aache wapi? Lakini hiyo sio sana, lakini sababu kubwa sana sana inayofanya Marekani aogope na mpaka amwambie Myahudi kuwa ebu tutumie njia za kidiplomasia kwa sababu tusiende huko, ni kwa sababu ukumbuke Irani watakapoanza kupigana na Israeli, washirika wa Irani watakuja, ambao washirika wa Irani wakubwa sana ni hawa watu wawili, kati ya Putin na nani, na huyu bwana wa Korea Kaskazini ambaye sio mwingine ni Kim Jong Un, huyu askofu mkuu wa dunia. Alafu kuna mtakatifu, baba mtakatifu wa vita ambaye ni Vladimir Putin. Kwa ukumbuke hawa watu watafanya nini? Hawa watu watasogea pale karibu, na wakisogea pale karibu, na ukumbuke kuwa huyu askofu mkuu amekuwa akimtafuta sana na kumuinda sana Marekani. Ndio maana ile midude ameitengeneza mara nyingi sana, na juzi hapa mlimsikia akisema jeshi lake lijiandae na vita. Tulikuwa tunajiuliza vita ni vita ya wapi? Kumbe alikuwa anajua kuwa yeye anamsapoti Mwajemi, na Mwajemi akiendelea kupigana na Myahudi, washirika wa Myahudi watakuja na washirika wa Mwajemi watakuja, ambapo Kim Jong Un ni ndani ya washirika wa nani? Washirika wa Mwajemi. Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa shida inayokuja ni nini? Kwa nini sasa mpaka ifike mahali ambapo huyu Marekani amsihi sana Myahudi kuwa aache hizi vurugu? Kwa sababu huyu atakapoenda kwenda kumbuka Marekani hajazoea kupigana nje, yani amini kupigania ndani ya taifa lake, hilo hajazoea. Uwaga anapigania nje. Nje ya nini? Nje ya Marekani. Hilo Marekani, hilo nafikiri tunalijua vizuri. Sasa endapo itatokea hivi, huyu Kim Jong Un akienda kumsapoti Mwajemi katika hivi vita, manake Marekani si ataingia upande wa pili ule wa Israeli kwa sababu ni mshirika wake, atamsapoti. Okay, sasa huyu naye Kim Jong Un atakachokifanya, Kuna hatari ya kutumia nyuklia kuzituma wapi? Kuzituma kule Marekani. Kwa sababu ya hivyo Marekani tena atataka kuja, kwa sababu yeye Marekani mshirika wake mwingine ni Korea Kusini. Kwa hiyo akija pale, akikaa pale Korea Kusini, aseme kuwa kwa ajili ya kumdhibiti Korea Kaskazini, maana yake atalazimisha Korea Kusini aweze kuishambulia Korea Kaskazini ili kuipunguza nguvu. Alafu baada ya hapo Korea Kaskazini sasa huyu ambaye ni Kim Jong Un atatangaza vita ya moja kwa moja kuipiga nini, kuivamia Marekani. Na ukumbuke juzi juzi alipopeleka satellite angani aliwatumia ujumbe akasema nina album yenu hapa ya picha, kwa sababu alipiga picha White House ya Marekani, alipiga picha Pentagon, lakini na kambi zote za kijeshi za Marekani. Alafu akawapa ujumbe wao akasema na album yenu hapa. Kwa hiyo inabidi waende wakaikomboe ile album yao kule wakalipe ili wawe nayo, kwa sababu anayo, kwa anajua hizo points zote. Ndio hii juzi mkawa mmesikia amezindua yale mataepodong 16, na Taepodong moja unaambiwa lina uwezo wa kufunika bara zima. Sasa yako 16, mabara hapa yako 7. Hata angegawa mawili mawili, angetugawia kila bara mawili mawili, bado yangekuwa ni 14. Sasa haya mawili mengine ni ya wapi? Kuna bara fulani wanasemaga limejifichaga, sio alionekane, nafikiri na lenyewe wamelitengenezea. Makombora hayo yataenda huko huko kwenye hilo bara lisiloonekana ni wapi, yatafuata huko huko. Kwa hiyo ndio namna mambo yalivyo, ndugu zanguni. Hatupendi vita, hatushabiki vita, lakini wameamua kumalizana. Sasa sisi tufanyeje? Kazi yetu ni kuchambua. Kwa kwenye uchambuzi, naomba huu mimi ninapokuwa nachambua usiweke mapenzi sana. Ukiweka mapenzi sana utaumia. Sasa wengi wanaumia na kunitukana, mwalimu gani wewe wa neno la Mungu, unajiita mwalimu wa neno la Mungu sijui nini. Ni kwa sababu wameweka mapenzi sana na nini, na taifa la Israeli. Wengi wanadhani kuwa mimi ninalichukia taifa la Israeli. Hapana, silichukii, ila ninachukia matendo mabaya, ndicho ninachokichukia. Kumbuka, mnawashangaa watu kwa sababu tulikuwa tuko pamoja tukisapotiana kuwa Putin anawanyosha wa magharibi. Ukisema Putin anawanyosha wa magharibi, changanya na Israeli iko ndani ya hao watu wa magharibi ambao Putin anafanya nini? Anawanyoosha. Usisahau hilo, kwa sababu wanaomsapoti Zelensky ndio wanaomsapoti Myahudi. Automatic hawa watakuwa ni maadui kwa nani? Kwa Vladimir Putin. Sasa ni vitu vya msingi tu vya kuweza kuvielewa. Kwa hiyo ndio maana nikakuambia kuwa Marekani anaogopa kwa sababu ataingia kwenye conflict ya moja kwa moja, kwa sababu Marekani hataweza kumwacha au kumuisolate Myahudi. Yaani hilo uwe na uhakika nalo. Yaani Myahudi akiingia kupigana na zikaanza kuchapwa, Marekani lazima ataenda kumsupport Myahudi, kwa atakuwa amejiingiza kwenye vita ambavyo na hizi kambi zingine. Na Wayahudi bado wana kisasi na Irani, na wamesema wataendelea kulipa kisasi, na kisasi cha Myahudi ni kisasi kibaya. Ndio maana sasa imebidi Putin apeleke mifumo ya ulinzi pale ambayo na yenyewe inaendelea kufanya vizuri. Ndio maana imebidi Kim Jong Un, askofu mkuu wa dunia, naye apeleke makombora pale. Asanteni sana ndugu zanguni na washukuruni.